Je suis fiancée. Hein?
Bila shaka hivi karibuni umekutana na picha na video za wapendanao hawa zikitrendi mtandaoni. Kwa nini wamekuwa gumzo sana AFRICA? Ni kwa sababu ya mwonekano wao. Katika macho ya wengi si kapo inayoendana. Lakini utofauti wa miili yao haujawafanya Grand P na Eudoxiayo kutozalisha upendo kati yao, uliowapelekea hadi kwenye hatua ya uchumba na sasa ndoa yao ikisubiriwa kwa hamu. Kinachoifanya kapo hii kuwa habari kubwa mtandaoni ni muonekano wa Grand P ambaye licha ya kuwa na umri wa takriban miaka 30 anaonekana kama mtoto. Kwa upande wa Eudoxiayo ni tafsiri halisi ya kile AY na Diamond walikiimba kwenye remix ya hit single Zigo. Ni pande la mwanamke ambaye nyuma ya umbo lake amepewa si tu zigo bali shehena kabisa. Nadhani sasa unaelewa kwa nini kapo yao inatengeneza vichwa vya habari. Itoshe kusema kwamba Grand P anamiliki pisi kali inayowatoa mate mastaa wengi wa AFRICA Magharibi. Hata hivyo, waja wanahisi Eudoxie umhoji swali lile lile ambalo Femi One alimuuliza Meja, nikikupea utawezana? Wawili hawa wameunganisha nchi mbili za AFRICA Magharibi kupitia uchumba wao. Grand P anatokea Guinea na Eudoxie anatokea Ivory Coast. Kwa kuwa inabidi wawe pamoja, Grand P amelazimika kumfuata mkewe mtarajiwa kwao Ivory Coast. Grand P alimchumbia Eudoxie August mwaka jana huko Abidjan. Pamoja na kwamba tayari Grand P ameshamchumbia star huyo mwenye followers zaidi ya milioni 1 Instagram na mwenye mashabiki wengi huku kwao wakimuita ni Kim Kardashian wa AFRICA. Bado watu hawaamini love story yao. Kwa wengi ni sawa na hekaya ya Cinderella lakini yenye mwisho wa mithali filamu ya Tom Cruise, Mission Impossible. Mashaka hayo ya iwapo Eudoxie atakuja ambwage Grand P yamemfanya mara kadhaa kuwajibu haters wa kapo yao. Grand P ni mwanaume aliyeteseka maishani, anahitaji upendo. Kamwe asitokee mtu wa kumshambulia Grand P. Kama nikionekana na Grand P, hilo ni tatizo langu. Ni mwili wangu nampa nimtakaye, ni mdomo wangu na mbusu nimtakaye. Sote ni binadamu, alisisitiza Eudoxie kwenye ukurasa wake wa Facebook. Na sasa kupitia mahojiano na kituo kimoja cha redio, meneja mkarimani na rafiki wa Grand P ameitaja siku ya ndoa ya wawili hao, ndoa yao itakuwa ya serikali. Alpha amedai kuwa ndoa yao itafungwa Januari mwakani. Lakini pia Grand P anatarajia kutoa mahari ya Eudoxie na kufanya ndoa ya kimila kabla ya mwaka haujamalizika. Grand P amedai kuwa atamtolea Eudoxie shilingi milioni 20 kama mahari. Mashabiki wengi wameahidi kutoa michango yao, ikiwemo mmoja ambaye aliwatumia mamilioni ya fedha. Grand P ambaye jina lake halisi ni Musa Sandiana Kaba anajulikana kwa kuwa mkali kwa wanaume wanaomendea bebi wake. Dijan Alpha ambaye ni msanii wa Guinea amewahi kuchimbwa mkwara kwa kuonesha tamaa za fisi kwa pisi hiyo. Aliwahi kwenda live Instagram na kueleza kukerwa na Dijan Alpha. Yeyote atakayemchukua mke wangu atadeal na mimi. Grand P alichimba biti. Imetosha sasa. Kila siku kuna mtu ananichokoza. Eudoxie ni mke wangu, ni wangu peke yangu, alisisitiza. Grand P alimuonya Alpha kuwa kama ataendelea kummendea mrembo wake hatosita kumweka ndani. Kama hutomwacha mke wangu nitakuweka ndani. Eudoxie hakutaki, sitaki ujinga, mwache mke wangu Eudoxie.
Umaarufu wa Grand P umekuja baada ya kupitia kipindi kigumu cha kuchekwa na watu katika maisha yake yote. Ana ugonjwa uitwao progeria unaomfanya asikue. Hata akiongea sauti yake ni kama ya mtoto. Tangu akiwa mdogo, ndoto yake ilikuwa ni kuwa mwanamuziki kama Kefala Kante, nguli wa muziki nchini Guinea. Alikuwa anajiamini siku zote kuwa ni mwimbaji. Watoto walikuwa wakimcheka huku watu wazima wakitumia hamu yake ya kuwa mwanamuziki kumfanya kama kinyamkera. Huko nyuma, kituo kimoja cha runinga kilimpa fursa ya kuimba kwa lengo la kuchekesha tu, lakini video yake ikasambaa mtandaoni na watu maarufu wakajitokeza kutaka kuifanya ndoto yake iwe ya kweli. Alirekodi wimbo kuisapoti timu ya taifa ya Guinea kwenye michuano ya CAN na akapewa tiketi ya ndege kwenda Misri kuishangilia timu ya taifa. Huko akawa marafiki na wachezaji wa soka walimrekodi na kuziposti video zake mtandaoni. Watu maarufu kama Sidiki Diabate, marehemu DJ Arafat, Naby Keita, Paul Pogba walimwalika kwenye matamasha na mechi kubwa. Kwa sasa Grand P ameendelea kujipatia umaarufu na makampuni mbalimbali yakimtumia kutangaza biashara zao. Video ya wimbo wake mpya Amoro iliyotoka Julai 12 mwaka huu ina views zaidi ya milioni 1.6 kwenye mtandao wa YouTube. Jina lake linaendelea kukua na amejipatia umaarufu mkubwa Africa nzima. Hata Tanzania, kapo yake ina mashabiki wengi. Ukitembelea posti zao za Instagram huenda ukakutana na comments nyingi zaidi za Kiswahili kuliko za lugha nyingine. Wakati ambapo bado watu wengi wana mashaka juu ya uhai wa kapo yao, Grand P anaamini kuwa yeye ndio kipenzi pekee cha moyo wa Eudoxie na atakuja kuwa mama wa watoto wake.